Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi falaitaka tahlu wal hayatu mariratun وليتك ترضى والأنام غضاب، وليت الذي بيني وبينك عامر وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. وأشهد أن لا إله إلا الله الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور الصم قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu wa Goma, wama adraka ma Goma. Leo mimi nasikia furaha sana ndugu zangu. Nafurahi leo kuwa katika nchi yenu hii ya Kongo, katika mkoa huu wa Goma. Furaha yangu imekuwa ni kubwa sana baada ya nyinyi Waislamu, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kutupokea mamia kwa mamia, masha Allah, tokea boda na mpaka hivi sasa kuwa na sisi kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Tumekutana kwa ajili ya Allah, tumekutana kwa ajili ya Mtume Muhammad, tumekutana ili tukumbushane. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Anaambiwa mtume wetu Muhammad, kumbusha ewe Muhammad, hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Na kwa kazi hii ya kukumbushana, kuamrishana mema, kukatazana mabaya, kuelekezana katika mambo ya kheri katika dini yetu, ndiyo sisi Waislamu tukawa ni umma bora. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika sura ya 3 Alu Imran, katika aya iliyo maarufu kabisa, ametuambia kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas.
Mmekuwa umma bora kabisa nyinyi, umma wa Muhammad. Tena ni umma iliyochaguliwa na kuteuliwa na kutolewa na kuwekwa juu kabisa. Kwa nini tumekuwa umma bora? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi umma wa Muhammad mna tabia ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Watu'minuna billah, na mnamuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, wapatikane madai, wapatikane wahadhir, wapatikane walinganiaji, wapatikane wakumbushaji katika sisi, pale aliposema waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yu'minuna billah wa ulaika humul muflihun. Lipatikane kundi katika nyinyi, kazi yake kubwa liwe lenye kuamrisha watu mazuri, liwe lenye kuwaita watu katika kheri, na wanawaamrisha watu katika mambo yaliyo mazuri na kuwakataza mambo mabaya. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndiyo watakaofaulu. Leo nimekuleteni zawadi Waislamu wenzangu wa Goma, na zawadi yenyewe ni maneno ya kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Ahmad na al-Hakim na ameisahihisha al-Imamu al-Albani katika Sahihul Jami', hadithi nambari 1018. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idhmanu li sittan adhmanu lakumul janna, nidhaminini mambo sita na mimi nitawadhamini pepo ya Firdaus, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza, ametufundisha, ametuambia Waislamu tumdhamini, tuwe tuna tabia kama sita, tumdhamini kufanya mambo sita, tumdhamini kushikamana na vitu sita. Tukikubali kumdhamini kufanya mambo sita, yeye atatudhamini pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu wa Goma, mnajua janna ya Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam katuambia, inna fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbi mri'in, hakika pepo ya Allah kuna vitu vizuri vizuri, kuna vitu vingi sana ambavyo jicho halijapata kuona, sikio halijapata kusikia, wala moyo wa mtu haijapata kufikiria. Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama kuna watu atawalipa janna, pepo yake. Ya Rab, turuzuku pepo yako siku ya Kiyama.
Na kuna watu atawapa jahannam. Ya Rabbi, tuepushe na moto wa jahannam. Mtu Allah subhanahu wa ta'ala wakati anazungumzia pepo yake katika suratu Muhammad, aya maarufu sana, anasema pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Kama wewe si mcha Mungu hauwezi ingia peponi. Kama wewe si mcha Mungu huwezi kunusa harufu ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghayri asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Mfano wa pepo ambayo Allah amewaahidi wacha Mungu. Chini yake hupita mito ya kila aina. Kuna mito ya maji yasiyokuwa na uvundo, yasiyoharibika. Kuna mito ya maziwa yasiyochacha na kuganda na kuharibika. Kuna mito ya pombe ambayo ina ladha kweli kweli kwa yule atakayekunywa na haitoondoa akili. Na kuna mito ya asali ambayo haikupitishwa katika mashine ya aina yoyote, ni asali safi kabisa, automatical. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema idmanu li sittan admanu lakumul janna, nidhaminini mambo sita nami nitawadhamini pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi wanatamani pepo ya Allah? Wangapi wanataka janna? Wangapi wanataka pepo? Wangapi wanataka kukaa jirani na Mtume Muhammad? Wote mko tayari? Insha Allah tusikilize vizuri sasa mambo sita ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam katuambia ya kuwa tukiyafanya, tukimdhamini ya kuwa tutajipamba na tabia hizi sita na mambo haya sita, basi na mimi nitawadhamini pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza anasema usduqu idha haddathtum. Jambo la kwanza, sifa ya kwanza, alama ya kwanza ya mtu ambaye Mtume Muhammad atamdhamini pepo siku ya Kiyama, anasema jitahidini kusema ukweli mtakaposema, mtakapozungumza. Sifa ya kwanza ni ipi ndugu zangu? Kuwa wa kweli, tusiseme uongo. Uongo ni katika madhambi makubwa sana ndugu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nahli anasema katika aya iliyo maarufu kabisa, anasema innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika si vinginevyo wanaosema uongo si wengine isipokuwa hao ndio wanaokadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wasema uongo ni wakadhibishaji, wanakadhibisha Qur'ani tukufu. Na katika sura ya 9 At-Tauba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sisi Waislamu katika aya iliyo maarufu kabisa, anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mwogopeni Allah, wa kunu ma'as sadiqin, kuweni pamoja na wenye kusema ukweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anatuambia alaikum bisidqi, enyi Waislam jipambeni na tabia ya kuwa wa kweli, kuweni wasema kweli, msidanganye, msipende kusema uongo, kwani uongo ni katika madhambi makubwa kabisa. Kisha akasema alaikum bisidqi, shikamaneni na ukweli, fa inna sidqa yahdi ila albirri, tabia ya ukweli humpeleka mtu katika njia nzuri. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na njia hii nzuri inawapeleka watu katika janna, katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yazalu rajulu yakdhibu, ikiwa mtu ataendelea kusema ukweli, ataendelea kusema wala yazalu rajulu yasduqu, ikiwa mtu ataendelea kusema ukweli, wayataharra sidqa, na atajipamba na tabia ya ukweli, na maisha yake yote ameyafanya kuwa ni ya ukweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, basi ataandikwa mbele ya Allah mbinguni. Ndugu zangu, mbingu ya saba, ndugu zangu, ataitwa fulani bin fulani, msema ukweli. Sifa yake inakuwa ni nzuri. Wakati gani? Ikiwa atajitahidi kuwa mkweli, kujipamba na ukweli, hayuko tayari kuwa muongo, basi kwa Allah kule ataandikwa fulani bin fulani, msema ukweli. Kisha mtume wetu akaendelea akasema, wa iyyakum walkadhib, jepusheni na uongo jamani. Fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur, hakika ya uongo huwapeleka watu katika njia mbaya. Wa inna alfujura yahdi ila an-nar, na njia mbaya huwapeleka watu motoni. Wala yazalu rajulu yakdhibu, ikiwa mtu ataendelea kusema uongo, wayataharra alkadhiba, na ataendelea kujipamba na uongo na kujalia maisha yake yote kuwa ya uongo uongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, huko mbinguni naye ataandikwa fulani bin fulani, msemaji wa uongo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza ambalo Mtume anasema tukimdhamini na yeye anatudhamini nini? Anatudhamini nini? Pepo. Ni jambo gani? Ukweli, kusema ukweli. Usiseme uongo Muislamu. Leo Waislamu wengi tumekuwa waongo sana. Tunasali sala tano, tunafanya kheri sana, na tunasema uongo. Uongo Uislamu umeruhusu kusema sehemu tatu tu. Uislamu umeruhusu kusema uongo sehemu ngapi? Tatu tu. Hadith katika Sahihu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sehemu ya kwanza iliyoruhusiwa uongo, uongo katika vita. Uongo wa pili ulioruhusiwa, uongo wa mume kwa mke na mke kwa mume. Nisikilizeni vizuri hapa, msije mkaondoka na ujumbe mkawadanganya danganya wake zenu, maana nyi wanaume si mchezo.
Sisi Tanzania tunasema wanaume fiksi, yani mabingwa kusema uongo. Uongo uliokusudiwa hapa wa mume kwa mke. Kwa mfano, anaweza akamwambia mke wake, mke wangu, wallahi mimi nakupenda kuliko hata mama yangu mzazi. Nikiambiwa nichague mama na mke, mama bana, samani sana bwana, mke wangu ni barafu wa moyo wangu, my honey, my sweetheart, my bananas, my ice cream. Unamwambia mke wako maneno mazuri kama haya. Kuna wanaume hawajui kuwapa wake zao maneno mazuri. Uongo kina mama? Tena wanaume mabunuasi, wanaume sisi, sikiliza vizuri, wanaume wote kabla hawajaoa kwanza walifanya nini? Walichumbia, eh? Katika kipindi cha uchumba, mchumba anapendwa, kila siku anakula zawadi. Usiku halali mpaka mpige simu, hani ushalala? Bado. Basi good night hani, eh? Haya, asubuhi akiamka, asubuhi, mchana, jioni, kama dozi ya malaria, muda wote anaongea, mara amtumie vocha kwenye simu, simu yake imeisha nini? Vocha mnaita nini Sheikh hapa? Eh? Inite. Inite imeisha kwenye simu, anamrushia. Akimwambia naumwa, anakosa raha. Unaumwa nini? Nikupeleke hospitali. Akishamuoa, hani imekwisha, maipipi imekwisha, maiperemende imekufa. Anaweza akamwambia we mende, we paka, akamwambia mke wake. Lakini mwanzo anabembeleza, anataka fanya tena akimbipu mke wake, akimflash akiwa kazini. Mimi nishakwambia nikiwa kazini usinisumbue mimi. Wakati huo ni mke wake wa halali, lakini kipindi cha uchumba akimbipu tu, hata kama yupo kwenye meeting, kwenye kikao, samani jamani kidogo, hello honey, nipo kwenye kikao, nitakupigia. Sasa mke na mume lazima wapeane maneno mazuri. Lazima tupende wake zetu, tusidanganye danganye, tuwe wa kweli kwa wake zetu. Siku moja Bibi Aisha alimuuliza Mtume, sema ya Rasulullah, nani unampenda we dunia nzima? Akasema Aisha mke wangu. Mtu leo kusema nampenda mke wangu anaona aibu. Mtu leo akitoka na mke wake, wanaenda msikitini, wanaenda dukani, wanaenda sehemu yoyote, anamwambia tangulia mbele, anaona aibu kutembea na mke wake. Tena wanawake wengine maskini, anataka aonekane yuko na mume wake, akimshika, usinishike bwana, noma. Mke wako halali huyu. Kwa hiyo uongo wa mke na mume, vile anamuita mke wake chocolate, ice cream, so ice cream kweli ni binadamu huyu, lakini anasema uongo. Kwa hiyo inaruhusiwa. Uongo wa tatu, kusuluhisha baina ya watu waliogombana. Fulani na fulani hawasemeshani. Unaenda kwa yule unamwambia, mimi nimeongea naye, anasema hana ubaya na wewe, anakupenda, anataka kuzungumza na wewe, lakini anakuogopa wewe, unaweza kumfukuza. Kumbe unatunga mwenyewe kichwani, nia yako ni nzuri, unataka kuwapatanisha. Uongo huo umeruhusiwa. Zaidi ya uongo wa aina tatu hauruhusiwi katika Uislamu. Kwa jambo la kwanza ambalo tukimwahidi Mtume Muhammad na yeye atatuahidi pepo ni kusema ukweli. Jambo la pili, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa aufu idha wa'adtum. Jambo la pili, kuweni au tekelezeni ahadi zenu pindi mtakapoahidi. Waswahili tunasema ahadi ni deni.
Na Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nahl anasema wa awfu bi'ahdi llahi idha ahadtum, timizeni ahadi ya Allah pindi mtakapoahidi. Na katika suratu Al-Isra Allah anasema wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, timizeni ahadi jamani, mkiahidi timizeni ahadi, hakika ya ahadi ni yenye kuulizwa. Nabii Ismail alayhi salam, Allah amemsifu katika Qur'ani tukufu ya kuwa alikuwa mtekelezaji wa ahadi zake. Wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Mkumbuke katika kitabu Nabii Ismail, hakika yake innahu kana sadiqal wa'di, hakika yake alikuwa ni mkweli wa ahadi, wa kana rasulan nabiyya, na alikuwa mtume na alikuwa nabii. Ndugu zangu, moja ya tabia nzuri kuwa na ahadi. Leo sisi wa Afrika wengi wetu hatuna ahadi. Leo hata sisi Waislamu ambao mtume wetu ni Muhammad, ukiambiwa saa 4 kamili unafika saa 6. Leo duniani watu wanaosifika kwa ahadi ni wazungu. Tena watu wakipeana ahadi anakwambia iwe ahadi ya Kizungu, isiwe ya Kiswahili. Maana yake wazungu mashaallah ni watu ambao wanatekeleza ahadi, na si Waislamu. Na sisi Waislamu ndo tumeambiwa tuwe watu wenye kutekeleza ahadi. Kwa hiyo sifa ya pili, tabia ya pili, jambo la pili ambalo ukiamua kujipamba nalo, kushikamana nalo ni kuwa mtekelezaji wa ahadi. Usiende kinyume na ahadi, basi ujue wewe ni katika wale ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewadhamini pepo. Mtu wa tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa addu idha tumintum, na kuweni waaminifu pindi mtakapoaminiwa. Leo uaminifu wametoweka katika ulimwengu huu ndugu zangu. Leo uaminifu wamekosekana katika dunia hii ndugu zangu. Wengi wetu tumekuwa ni waongo, wengi wetu tumekuwa ni wenye kuvunja ahadi, tusiokuwa na ahadi, tumekuwa ni tusiokuwa na muamana, hatuna imani wala hatuchungi amana za watu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Katika sura ya 4 An-Nisa anasema Allah, hakika ya Allah anakuamrisheni kufikisha amana kwa wenyewe. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema addi al-amanata ila man i'tamanaka wala takhun man khanaka, fikisha amana kwa yule atakaye kuamini na usimfanyie khiana yule atakaye kufanyia khiana, usimfanyie khadaa yule atakaye kufanyia khadaa. Ndugu zangu, tumesema sifa ya kwanza, jambo la kwanza ambalo tukimdhamini Mtume Muhammad naye anatudhamini pepo ni tuwe wenye kusema ukweli wa kweli. Jambo la pili, tuwe wenye kutekeleza ahadi zetu, na jambo la tatu, tuwe wenye kuchunga amana tunazopewa. Nataka nikupe kisa kimoja. Nataka ufungue masikio yako, niazime masikio, niazime macho, niazime fikra zako, niazime moyo wako, nikupe moja ya visa vizuri kabisa ya watu waliopita Kijana mmoja katika vijana wa Kiislamu ametoka maeneo ya Sham anaelekea Baghdad, Iraq, anakwenda kujifunza dini. Kijana huyu alikuwa ni mwaminifu, hayuko tayari kula cha mtu, hayuko tayari kula mali ya mtu. Sisi leo tunakula mali za Waislamu wenzetu, tunawadhulumu, tunawatapeli, tunawafanyia khiana, tunawafanyia khadaa, tunawafanyia ghushi, tunawachakachua, jambo ambalo ni haramu. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, Allah anasema msile mali zenu baina yenu kwa baina yenu kwa njia ya batil. Kijana huyu ametoka Sham anaelekea Baghdad kwenda kujifunza ilmu ya dini, au ametoka Baghdad anaelekea Sham. Zamani usafiri ulikuwa ni nini ndugu zangu? Farasi au ngamia au punda. Wamekodi punda au wamekodi ngamia, msafara wa watu wengi, wakatoka kwenda kutafuta elimu. Walipofika njiani, msafara ukaishia hapo, ikabidi yeye aanze kutembea kwa miguu, kukata pori, kutembea kwenye misitu, bado hajafika katika safari yake. Kijana huyu ameishiwa na pocket money yake, chakula aliyobeba kwenye mfuko ulikwisha. Ilifika sehemu akawa anasikia njaa, hakuna watu, yuko peke yake porini na kwenye msitu. Ametembea mpaka amefika katika shamba la mtu, shamba la mtu au bustani la mtu. Ndani ya bustani kuna miti mbalimbali, kuna matunda, kuna mapeas, kuna maepo, kuna machungwa, kuna machenza. Njaa ikamkamata, akachuma epo amekula bila ya ruhusa ya nani? Ya mwenye shamba. Alipokula nusu ya epo akakumbuka, kumbe nimekula bila ya ruhusa, kwa hivyo nimepata dhambi, na mimi ni Muislamu, na Uislamu umetuambia usile kitu cha mtu bila ya ruhusa yake. Ukila bila ya ruhusa yake utamlipa siku ya Kiyama. Amekamata kipande kilichobaki mkononi, amezungukia shamba nzima, bustani nzima, anamtafuta nani? Mwenye mali, mwenye shamba, ili amuombe nini? Msamaha, nimekula tunda katika shamba lako bila ya ruhusa yako. Alipofika katika mlango, katika geti, alimkuta mlinzi. Akamwambia mlinzi, akasema, mimi si mwenye shamba, mwenye shamba hakai hapa, mwenye shamba anakaa kijiji fulani. Kutoka hapa mpaka kwenye kijiji kile kwa miguu unatembea mwezi mmoja. Kijana akasemaje? Akasema, wallahi nitakwenda hivyo hivyo. Na kipande cha epo anacho wapi? Mkononi. Akakitia kwenye mfuko akakibeba. Ametembea mwezi mmoja, ameakhirisha safari. Safari yake ni hivi, yeye kaamua kwenda hivi, kwenda kuomba nini? Msamaha. Amekula cha nani? Cha mtu, bila ya nini? Bila ya ruhusa yake. Kwa sababu anajua akikimbia mwenye shamba hakuoni, lakini nani anakuona wewe? Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah halali jamani, Allah hasinzii jamani, Allah hakuna linalompita jamani. Kila kitu anajua, hata ukifanya kwa siri, hata ukisema kimoyomoyo, yeye kashajua wewe unasema nini. Katembea mwezi mmoja. Niambieni, epo iliyoliwa kwa mdomo imebakishwa nusu, ikatiwa katika mfuko, mwezi mzima imekaa kwenye mfuko, inakuwaje? Inaharibika. Mafunza yakaanza kutoka katika epo, mpaka amefika kwenye kijiji, akakutana na mwenye nini? Mwenye shamba. Akamwambia, mimi nimekuja kwako, naitwa fulani, nimetoka kwenye nchi yangu naelekea nchi fulani, mimi ni mwanafunzi wa Kiislamu na kwenda kusoma kuongeza elimu ya dini. Sasa nimeishiwa na chakula, Njaa imenikamata, nimefika kwenye shamba lako, nimekula tunda lako bila ya ruhusa yako, lakini hii ndo kipande kilichobaki. Kufungua funza imetoka na tunda limeoza na harufu mbaya. Yule mzee akamtazama akasema, wewe uko mzima kweli? Akasema, mimi niko mzima, mimi namuogopa Allah, wewe hujaniona, Allah ameniona na mimi nitakufa, sijui nitakufa lini, nikifa mimi nitalazwa kaburini, kule kaburini watanifuata malaika, mimi namuogopa Allah babangu, nisamehe babangu. Yule mzee kajibu nini? Mnajua Waislamu? Kamwambia, wallahi sikusamehe. Akaanza kulia yule kijana. Akamwambia, niko tayari kuwa house boy wako, nifanye kazi yako nyumbani, hata nikupige deki, ili mradi nikulipe. Akamwambia sitaki. Mzee kafunga mlango, kaingia ndani kalala. Kijana aliondoka? La, alikaa mlangoni kalala mlangoni. Juu amepigwa na baridi ya usiku, amepigwa na upepo ya usiku, mchana anapigwa na jua. Mzee kufungua mlango anamkuta yule bwana kalala kwenye mlango wake. Anamwamsha. Anasema, babangu naomba unisamehe. Anasema, unataka nikusamehe? Akasema ndio. Akasema, nataka nikupe binti yangu. Na kusamehe kwa sharti umuoe nani? Binti yangu. Akamwambia, mimi mbona maskini, sina hata shilingi moja, na mimi sijaja kuoa huku, mimi nimekuja kusoma. Akamwambia, ukitaka nikusamehe oa nani? Mtoto wangu wa kike. Lakini kabla hujakubali lazima nikwambie mtoto wangu ana problem, ana matatizo, ana kasoro. Ibnati amia, kwanza mtoto wangu hana macho, haoni, kipofu. Ibnati bakma, mtoto wangu ni bubu, hasemi, haongei. Ibnati samma, binti yangu ni kiziwi, ni bubu na ni kiziwi. Jamaa anajiuliza, haoni, hasemi, hasikii, mbona balaa hii jamani? Akamwambia bado ya mwisho, ibnati arja, mwanangu hana miguu, ni mlemavu. Kwa hiyo kama unataka nikusamehe, umekula matunda yangu, oa binti yangu. Jamaa anajiuliza, sasa mimi nitakaa vipi na mwanamke haoni, hasikii, hasemi, hatembei? Akamwambia hutaki, sikulazimishi, nenda endelea na safari yako. Kijana akakaa akalia sana, akasema ya Rabbi, balaa gani hii leo mimi imenipata? Siku ya pili akamwambia, baba, mimi nimekubali, nitafanyaje? Mimi naogopa nini? Moto wa Jahannam. Mimi nimekubali. Mzee kaita shekhe, kamuozesha. Binti amewekwa wapi? Chumbani, amepambwa mashallah, amependeza mashallah. Akamwambia sasa ruhusa, nenda wapi? Kamsalimie nani? Mke wako. Akaenda, kafika mlangoni. Sasa nasema nikigonga hodi hasikii, nikisema salamu alaikum hajui, nikiingia hivi hivi haoni, mbona balaa jamani? Lakini wacha mimi nitaingia hivyo hivyo, nitafanyaje? Falamma dakhal, alipoingia, fa idha imraa jamila hasna tatalalau kama yatalalau alqamaru lailata albadri. Kuingia akasema mimi nitasalimia tu bana, kama hajaitika ataitika malaika wake. Alipoingia akatoa salamu, ghafla anaona msichana mrembo duniani hamna, misi nambari moja.
Takbir!
Ana macho mazuri, akikutazama unaweza kulala hapo hapo. Kumbe bana anaona, anasikia, anasema na ana nini? Ana miguu, kapendeza kama malaika. Jamaa akasema wewe sio mke wangu, nimekosea, samahani, mke wangu hayuko. Akamwambia wewe si ndo fulani? Jamaa anaitwa Thabit.
Asema wewe si ndio Thabit? Akasema ndio, mimi ndio mke wako. Sasa mbona baba yako kanidanganya mimi? Akasema baba yangu hajakudanganya. Baba yangu hajawahi kusema uongo. Alikwambia nini? Kasema wewe kipofu huoni, sasa mbona unaona? Asema wewe hujaelewa tu, sio kipofu sioni, kipofu sijawahi kuona mwanaume, ndio wewe wa kwanza. Kiziwi sisikie, sema sijawahi kusikia maneno mabaya. Bubu sijawahi kuongea maneno mabaya. Kiziwi asema sijawahi kwenda fasi mbaya mbaya, mimi niko kwenye msikiti, darasa, nyumbani, mambo ya kheri, sijawahi kwenda kwenye sehemu mbaya mbaya. Jamaa akasema alhamdulillah. Lakini ukiangalia faida ya kisa hichi, kitu gani kilichompelekea huyu kijana kuogopa nini? Kumwogopa Allah na kuogopa kitu cha watu. Kwa hivyo ndugu zangu, miongoni mwa wale ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewaahidi na kuwadhamini pepo ni wale ambao wanakuwa ni waaminifu. Hii ni sifa ya tatu. Na kusema uongo, kutotimiza ahadi, kutokuwa mwaminifu ni sifa za wanafiki, si ndio mashekh? Ayatul munafiqi thalatha, alama za mtu munafiki ni ngapi? Ni tatu. Idha haddatha kadhaba, akisema anasema nini? Uongo. Wa idha waada akhlafa, na akiahidi hatimizi. Wa idha tumina khana, na akiaminiwa hawi mwaminifu. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tuwe wa kweli, tuwe wenye kutekeleza ahadi na tuwe waaminifu, tuchunge amana za watu ambazo tunapewa. Ama sifa ya nne au jambo la nne ambalo tukilitekeleza, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atakuwa ametudhamini pepo ya Firdaus. Jambo la nne ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema waghaddu absarakum, inamisheni macho yenu, msiangalie mambo mabaya mliyokatazwa. Mtume anasema ainani la tamassahuma naru, macho ya aina mbili siku ya Kiyama havitoona moto. Macho ambayo itakingwa na moto siku ya Kiyama ni jicho ambalo ghaddat an maharimillah, ikiona haramu inainama, haitaki kuangalia vitu vibaya. Na jicho la pili, jicho ambalo linakaa linamwomba Allah usiku, mtu anaamka bata tahrusu fi sabilillah. Leo Waislamu tunatumia macho yetu vibaya. Leo dunia imeharibika ndugu zangu. Leo kuna ma internet, kuna ma Facebook. Facebook inaitwa Fitna Book. Inaitwaje? Fitna Book, ina fitna kweli kweli. Na sasa umetuletea WhatsApp. Ndiyo mtu akitaka na simu yake kuangalia vitu vya haram anaweza. Dunia ya sasa. Allahu Akbar. Kama unataka jicho lako siku ya Kiyama isichomwe moto, jitahidi usiangalie kitu ambacho Allah amekataza. Jitahidi usiangalie kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Allah katika Surah An-Nur anawaambia Waislamu wanaume, waqul qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha bima ta'maluna khabir inna Allaha khabirun bima ta'malun. Waambie wanaume wa Kiislamu. Anaambiwa nani? Mtume Muhammad anaambiwa awaambie nani? Wanaume wa Kiislamu. Wanaume wa Kiislamu wako wangapi hapa?
Tunataka kujua wanaume wa Kiislamu wako wangapi? Mko wengi mashallah, eh? Sasa Allah anampa ujumbe Mtume Muhammad, anamwambia awaambie kina nani? Wanaume wa Kiislamu, yaghuddu min absarihim, wainamishe macho. Leo kuna wanaume tumekuwa mafedhuli, tunachuma madhambi mengi sana kwa macho. Ndio mwanaume sasa hivi akimwona mwanamke amekaa sehemu, anapita mwanamke, basi maana Mtume anasema an-nadhratu al-ula laka wa thania alaika. Ukimwona mwanamke ukimtazama mara moja upati dhambi, ukiendelea kumtazama unapata dhambi. Kutazama mara moja ni ile mtazamo wa kwanza ule wa ghafla. Maana mtu ukitembea barabarani hauwezi kutembea kama sanamu, kama robot. Unatembea utaangalia kulia kushoto ili magari yasikugonge. Sasa umetembea, umegeuka, umemwona mwanamke, ukarudi, basi ile ya kwanza upati dhambi. Lakini Ibilisi angalia alivyokuwa mbaya, atakwambia mtazame wewe kitu kile, mtazame, geuka. Anageuka, anamwangalia, anakwenda anamwangalia mpaka anageuka, anageuka na shingo mpaka nyuma hivi. Ujua yule unayemtazama ni mtoto wa Kiislamu, ana baba yake na mama yake, mtoto wa watu. Na wewe waifu wako, mke wako, dada yako, mtoto wako akitoka nje, na yeye atafanyiwa hivyo hivyo. Malipo hapa hapa duniani, kama tadinu tudan, unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Kwa hivyo tuinamishe macho. Mtume anasema waghaddu absarakum, macho yenu meinamishe, msiangalie kitu ambacho mmekatazwa. Leo Waislamu wa zama hizi ndio tunaongoza kuangalia vitu vya haramu. Lau kama macho yanaweza kusema, macho yatasema mengi sana siku ya Kiyama. Hili ndugu zangu ni jambo la nne. Jambo la tano, Mtume anasema wahfadhu furujakum, jamani, na hifadhini tupu zenu. Leo zina imekithiri. Leo zina tumefanya kama halali. Leo zina imekuwa kama fashion. Leo watoto wanaozaliwa nje ya ndoa wamekuwa wengi. Na Mtume anasema atakayenidhamini hatofanya zina, na mimi namdhamini siku ya Kiyama pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Allah anasema katika Qur'ani aya iliyo maarufu kabisa, wala taqrabu zina innahu kana fahisha, innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala taqrabu zina, wala msikurubie zina. Hajasema wala taznu, wala msizini. Alichokataza kwanza ni kukurubia. Ikiwa kukurubia kumekatazwa na kuzini, si ndio kabisa imekatazwa? Allah anasema innahu kana fahishatan wa saa sabila. Zina ndugu zangu, zina ni uchafu mtupu na ni njia mbaya kabisa. Tazama leo maovu yalivyokithiri, na Allah analeta magonjwa. Kuna gonjwa, kuna maradhi dunia nzima umeshindwa kujua dawa yake. Mnaijua maradhi gani? Inaitwaje? Na? Sida. Sida. Sisi Kiswahili tunaita nini? Ukimwi. Dunia nzima wameshindwa kujua dawa yake. Na Mtume anasema HIV, wanasema wengine. Mtume anasema ma dhaharat alfahishatu fi qaumin hatta a'lanu biha illa ibtulu bitawa'in wal awja'i allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw.
Ikiwa zina itakithiri, zina itaenea, zina itakuwa kama halali vile, na watu hawataona aibu kufanya zina wazi wazi kabisa, hawaogopi Mungu, hawaogopi watu, hawaoni aibu, hawaogopi moto. Anasema ikifika sehemu watu watafanya machafu mabaya, zina itafanyika wazi wazi, Allah ataleta magonjwa kutoka mbinguni ambayo hayakuwepo zama zilizopita. Ndio hii ukimwi ambayo inawamaliza wazinifu wengi sana. Ndugu zangu, katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anna fatan min al-ansar, wal hadithu dhakarahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad, hadithi ameitaja al-Imam Ahmad katika kitabu chake kinaitwa Al-Musnad. Kulikuwa na kijana wa Kiansar alikuwa anaishi Madina. Kijana mashallah, baro baro na nguvu zake, shab mzuri mashallah. Kaja kwa Mtume siku moja, sema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mimi naweza kufanya kila jambo, naweza kuswali na kuahidi nitaswali, nitafunga, nitakwenda haji, nitafanya mambo ya kheri, nitafata kila kitu, lakini mimi naomba ruhusa jambo moja tu, uniruhusu, niruhusu mimi zina tu, mimi siwezi kukaa hivi hivi ya Rasulullah. Kijana huyo kaja kwa nani? Kwa Mtume. Anasema Rasulullah, mimi peke yangu tu niruhusu ya Rasulullah, mimi nakuahidi nitafanya kila kitu kheri, nitakuwa nambari moja, zina tu ya Rasulullah niruhusu. Masahaba kaina Saidina Umar bin Khattab walifanyaje? Walitoa fimbo, wanataka kumfanyaje? Kumpiga, kumchapa, kwamba huyu hana adabu. Anamwambia Mtume eti mimi nataka, siwezi kukaa hivi hivi, niruhusu nifanye zinaa, lakini mimi niko tayari kufanya mambo yote ya dini. Mtume akasema da'u, mwacheni, mwacheni, msimpige, mwacheni, njoo, njoo. Mtume kamwita, akasogea, akamwambia atardahu li ummik, kabla sijakuruhusu nikuulize maswali, mama yako aliyokuzaa utafurahi mtu akimchukua akimfanya zina? Akasema la, siwezi kukubali tena, nikiona nitapiga kabisa, mimi nitaua. Akamwambia basi subiri. Atardahu li ukhtik, dada yako baba mmoja mama mmoja, utafurahi na yeye aende akafanywe zina? Akasema la, haiwezekani ya Rasulullah. Atardahu libnatik, binti yako, mtoto wako wa kike uliomzaa, utafurahi na yeye akifanya hivyo? Akasema la, haiwezekani, siwezi kukubali. Atardahu liammatik, shangazi yako utafurahia akifanywa hivyo? Akasema la. Atardahu li khalatik, mama yako mdogo akifanywa hivyo utakubali? Akasema la. Mtume akamwambia kadhalika nnasu, vile vile watu la yardauna li ummahatihim wala banatihim wala akhawatihim wala ammatihim wala khalatihim. Ujue ya kuwa mwanamke ambaye unataka kufanya naye madhambi ya zinaa atakuwa ni mama wa mtu au dada wa mtu au mtoto wa mtu au shangazi wa mtu au mama mdogo wa mtu. Na vile vile watu na wao hawakubali ndugu zao kuharibiwa. Sawa si sawa? Ndio maana akasema Alimamu Shafi'i, man zana bi alfai dirhami fi baitihi yuzna bi ghairi dirhami, atakayemlaghai, atakayemlaghai, atakayemdanganya, atakayemrubuni mtoto wa Kiislamu akampa pesa, akampa dola, amdanganya, amchezee, anasema fi baitihi yuzna bi ghairi dirhami, na yeye nyumbani kwake watachukuliwa ndugu zake bure, bila ya dola hata shilingi moja. Man zana yuzna bihi walau bijidarihi law kunta ya hadha labiban fafhami, atakaizini na yeye ataziniwa. Ikiwa una akili fahamu kweli kweli maneno haya, inna zina dainun Hakika ya zinaa ni nini? Ni deni. Fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami, ikiwa utakopa utazini. Mtu akizini, Imam Shafi anasema atakuwa anahesabiwa kama mtu aliyekopa. Kukopa, mnajua ndugu zangu, kukopa kama deni. Kwa hiyo kufanya zinaa ni kuchukua deni. Sasa deni hiyo hatorudisha yule mzinifu, atarudishiwa na ndugu zake nyumbani. Ukimwona mtu dada yake, mama yake, shangazi yake, mke wake, mtoto wake hajatulia tulia, ujue wale wanaume nyumbani wamekopa sana, wana madeni, sasa kina mama wanawalipia. Ndio Imam Shafi alivyosema ndugu zangu. Kwa hiyo jambo la tano ambalo tukimdhamini Mtume Muhammad, naye atatudhamini nini ndugu zangu? Pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuacha zinaa. Ndio maana Allah akasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Waumini wa kweli wacha Mungu 100% ni wale ambao hawamshirikishi Allah, hawafanyi shirki, hawamwabudu Allah pamoja na Mungu mwingine, wanamwabudu Allah peke yake, ibada iliyotakasika juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na waumini wa kweli hawafanyi zinaa, na mwenye kufanya hivyo atapata siku ya Kiyama madhambi makubwa na atapewa adhabu maradufu. Ndugu zangu, katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kulikuwa na mwanamke alikuwa aliolewa. Kaja kijana kamdanganya danganya, amemzini. Baada ya kumzini kampa ujauzito. Mwanamke alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa na imani. Sema shetani kamdanganya, na kama unavyojua wanaume ni mabingwa mahodari wa kudanganya watoto wa watu. Atamwambia nitakujengea nyumba, nitakupa gari, yeye mwenyewe mlala hoi lofa, shilingi ana, muongo mtupu. Wapo hapo wengine wanaona kabisa na wagusa mimi. Ndio dini hiyo. Itabidi mvumilie tu. Hata ukienda hospitali unaumwa malaria, daktari anakupa nini? Vidonge vitamu, sio? Hebu niambieni, vidonge vya hospitali vya homa na malaria vitamu? Vichungu, lakini nakubali kutumia ili. Na sisi leo tunatoa chloroquine ya Mtume Muhammad. Tunatoa Panadol ya Mtume Muhammad, aspirin ya Mtume Muhammad. Mwanamke alikuwa ni mcha Mungu. Ndio siku moja akajifunika, kavaa vizuri mashallah, ameona aibu kukaa uso wazi, kafunika na uso wake. Kaja kwa Mtume, amekaa na wale masahaba wote. Amekuja anatembea tamshi ruwaidan ruwaidan, anatembea kidogo kidogo. Alipofika kwa sauti ndogo sana anasema, ya Rasulallah zanaitu fatahhirni, ewe Mtume wa Allah, mimi shetani kanipitia. Ya Rasulallah, mimi nimefanya madhambi na juta. Ya Rasulallah, mimi nimezini, nimefanya zinaa, nimekuja kwako, naomba unitaharishe. Fa'arada anha an-nabii, Mtume akampuuza, akaona aibu katikati ya wanaume, kaja anaongea maneno hayo. Akarudia tena, ya Rasulallah zanaitu fatahirni, ewe Mtume wa Allah, mimi nimefanya zina, nimetereza, nimekosea, na kila binadamu anakosea. Ya Rasulallah, nimekuja kwako, naomba uniadhibu, naomba unipige faini, naomba unitaharishe. Mtume kamnyamazia mpaka mara tatu, akamwambia udi ila baitiki wa atini ghada, rudi nyumbani kwako, njoo kesho.
Kesho asubuhi mapema mwanamke kaja kwa nani tena? Kwa Mtume. Kufika, ya Rasulallah, zanaitu fatahirni, ewe Mtume wa Allah, fanya haraka basi, mimi nimezini, nitaharishe. Lakini hamuoni, kajifunika mwili mzima. Mtume akajua kwamba mwanamke huyu aliolewa lakini ametoka nje ya ndoa. Akamwambia, anti hamil, je, hiyo zinaa uliofanya umebeba ujauzito? Akasema ndio. Akamwambia, basi adhabu yako ilitakiwa tukupige mawe mpaka unakufa. Huna sababu ya kuzini, una mume wako, una mke wako, kwa nini unatoka toka nje? Kweni waaminifu katika ndoa zenu, mwogopeni Mungu. Akamwambia, nikikupiga mawe na nitakuwa nimeua nani? Mtoto aliyekuwa wapi? Tumboni. Kwa hiyo nenda nyumbani kwako uje mpaka ujifungue mimba ya mwezi mmoja. Amekaa miezi mingapi nyumbani? Miezi 8. Jumla la ule mwezi mmoja 9. Alipojifungua siku ile ile tu, kamfunika na vitambaa na mashuka, akaja kwa Mtume, Rasulullah, huyu hapa nimeshajifungua, mchukue mtoto, mimi niueni jamani, naogopa kama hamjanipa adhabu nitaadhibiwa siku ya Kiyama, mimi moto wa Jahannam siwezi, mimi nikipika tu, nikishika tu sufuria ya moto naungua mwili wangu, siwezi moto wa Mungu ya Rasulullah, wewe nipige niue tu, mimi niondoke duniani. Mtume akamwambia, hapana, tukikuua sasa hivi mtoto wako mchanga anakuhitaji, nenda kamnyonyeshe mtoto miaka 2 ndio urudi tena. Anaomba dua kila siku miaka 2 ifike. Ilipofika miaka 2, kamchukua mtoto, kampa kipande cha mkate mkononi, kaenda naye kwa nani? Kwa Mtume. Akasema, ya Rasulullah, nimeshamlea na huyu hapa ni mkubwa, ni mjanja mpaka anaongea, na unamuona ana meno, na unamuona anatafuna mpaka mkate. Sasa ni mkubwa ya Rasulullah, nipige tu, mimi nataka kufa, najuta kwa nini nimefanya dhambi. Mtume kabla ya kumwadhibu aliwaangalia masahaba akasema, jamani, nani yuko tayari kumchukua huyu yatima akamlea? Hatuwezi kumshughulikia kumwadhibu mama yake kabla ya kujua mtoto atakuwa mgeni wa nani, nani atakayemlea. Katokea sahaba mmoja wa Madina akasema, ya Rasulullah, mimi nitamchukua. Akachukuliwa. Adhabu, ndugu zangu, dini yetu inasema adhabu ya mzinifu apigwe bakora 100 ikiwa hajaoa au hajaolewa. Na ikiwa ameoa au ameolewa, akizini, akitoka nje ya ndoa, ni kupigwa mawe mpaka anakufa. Na angekuwa mtume yupo sasa hivi wazinifu washachapwa sana. Lakini ndio Uislamu hamna tena, mtume hayupo, nchi zetu sio za Kiislamu, ndio maana anaachiwa Mungu mwenyewe atajua siku ya mwisho. Akachimbiwa shimo, akaingizwa, wakampiga mawe mpaka amekufa. Khalid bin Walid wakati anampiga mawe amemlaani, akasema la'natullah, mwanamke huyu ana laana. Mtume amekasirika, akasema usimlaani, huyu ni mwanamke mwema mcha Mungu, ametereza tu, amefanya makosa. Huoni mimi sijamtumia askari, sijamtumia mtu, tulikuwa hatujui kama kafanya madhambi, kaja mwenyewe. Hii inaonyesha nini? Ni imani, ni uchungu anasikia, inaonyesha alikosea tu. Waswahili wanasema kutenda kosa sio kosa, lakini kurudia kosa ndio kosa. Na Mtume anasema kullu ibni adama khata, kila mwana wa Adam ni mkosaji, na mkosaji bora ni yule anayetubia. Kesho yake Mtume alipoamka, aliokuta baadhi ya masahaba wamekaa, wakawa wanamsema, huyu mwanamke hana aibu yule. Si alifanya siri, na angefanya siri akamwomba Mungu msamaha, Mungu angemsamehe. Kwa nini anajileta kwa Mtume yeye mwenyewe? Kajitia aibu, kawatia aibu wanawake wenzake. Mtume akasikia, akarudi akamwambia, jana usiku nimeonyeshwa yule mwanamke yupo katika janna, katika swimming pool anaogelea. Anasema kwa nini? Anasema ametubu, amejuta. Lakini waleo kuna watu wanafanya kila siku machafu haya, Na haoni taabu, anaona kama vile ni haki yake kufanya hivyo. Ndugu zangu, jambo la tano ni kumwahidi Mtume sallallahu alayhi wasallam tuwe waaminifu, tuwe wacha Mungu, tusifanye zinaa. Ama jambo la sita na la mwisho, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakufu aidiyakum, chungeni mikono yenu, zuieni mikono yenu msimdhuru mtu. Tumesema hivi, naona mashallah kuna watu wanaandika. Tumesema jambo la kwanza, idhmanu li sittan adhmanu lakumul janna, usduqu idha haddathtum wa awfu idha wa'adtum wa addu idha tumintum wa ghaddu absarakum wahfadhu furujakum wakuffu aydiyakum, wakuffu aydiyakum. Jambo la kwanza, nidhaminini mambo nne: zuieni, funikeni, inamisheni macho yenu, msitazame vitu vya haramu. Na jambo la tano, hifadhini tupu zenu, msifanye zinaa. Na jambo la sita, zuieni mikono yenu, msimdhuru mtu, msimpige mtu, msimkosee mtu. Naam, alislamu dinu lamni wal amani wal istiqrar. Ndugu zangu, Uislamu ni dini ya amani. Uislamu ni dini ya utulivu. Uislamu ni dini ya maelewano. Uislamu ni dini ya upendo. Uislamu unakataza hata kumpiga mbwa. Uislamu unakataza hata kumpiga kunguru. Uislamu unakataza hata kumpiga paka. Jitahidi Muislamu, ukitaka siku ya Kiyama ukutane na Mola wako hali ya kuwa una amani, hali ya kuwa uko msafi, ili Allah kuingize janna, peponi. Jitahidi mkono wako usije kumdhuru mtu, jitahidi usije kumwaga damu ya mtu, jitahidi usije kuua mtu, jitahidi usimpige mtu. Mtume anasema atadruna mal muflis, mnamjua mtu muflis? Wakasema masahaba, Allahu wa rasuluhu a'lam. Muflis Allah na mtume wake ndiyo wanamjua. Akasema muflis katika umma wangu ni mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama ana thawabu za hija, mashallah kaenda hija, ana thawabu za umra, ana thawabu za sala, ana thawabu za zaka, ana thawabu za funga. Siku ya Kiyama ana thawabu nyingi kubwa kubwa, lakini kabla hajaingia peponi watakuja watu waliwakosea duniani. Atakuja mtu wa kwanza atasema, ya Rabbi, huyu duniani alinipiga. Ukimpiga mtu hapa duniani, akhera Allah atakunyang'anya mema yako, thawabu zako, matendo yako mazuri atampa yule ambaye umempiga. Ukimuua mtu, ukamwaga damu ya mtu, siku ya Kiyama utabeba mzigo wake na madhambi yake, atapewa mema yako na wewe utapewa madhambi yake. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kongoman, ndugu zangu wa Goma, jitahidini sana muchunge mikono yenu, msimdhuru mtu, awe Muislamu au asiwe Muislamu. Tuishi na watu kwa amani, tuishi na watu kwa upendo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaishi na hata wasiokuwa Waislamu kwa vizuri kabisa, alikuwa anaishi nao kwa amani, kwa upendo, hajawahi kumkosea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Mtume anasema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi ya mkono wake na ulimi wake. Ninakuombeni ndugu zangu Waislamu wa Goma, Waislamu wenzangu wa Kongo, nakuombeni kama kuna mtu umewahi kumkosea katika maisha yako, umuombe msamaha kabla hujakufa, kabla Israeli hajaja kuchukua roho yako. Akisha kufa ujue wewe una maswali yanakusubiri siku ya mwisho. Sisi tunajuana, tunajua uliwahi kumsengenya nani, nani uliwahi kumteta, Nani uliwahi kumtukana? Nani uliwahi kumpiga? Nani uliwahi kumdhulumu? Waombe msamaha uliowakosea, itakuwa sababu ya Allah wewe kukusamehe. Na wewe ambaye unaombwa msamaha, jitahidi ukiombwa msamaha kuwa mwepesi wa kumsamehe mwenzako. Mimi naomba nihitimishe muhadhara wangu tuweze kufungua mlango wa maswali. Lakini kabla ya mlango wa maswali, nione Kiswahili changu cha Bongo cha Tanzania kinaeleweka au hakieleweki? Macho. Jambo la tano, kuhifadhi, yani tusifanye zinaa. Na jambo la sita, tuzuie tusimkosee mtu yoyote, hata mnyama huruhusiwi kumpiga kwa sababu ni kiumbe wa Mungu. Ukimpiga unapata dhambi. Irhamul hayawana fa innahum la yantiqun, muwahurumie wanyama, hakika yao hawasemi. Ndugu zangu, sasa naomba tufungue mlango wa maswali tuweze kujibu maswali ya Waislamu. Mpaka hapa naomba niseme subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunapokea maswali, tutajibu biidhnillahi ta'ala.
Kama Swahili yake haieleweki, tutakuwa mnamuua radhi, lakini pamoja na kuwa swali nilizipata hapa zinazidia 50, inamaanisha kama swali lake nyi wote wa Goma mlimfuata kwa ustaarabu. Kwa hivi Sheikh, swali yako ilifahamika kabisa, swali yako ilifahamika.
Mashaallah, mashaallah.
Kwa hivi bila kupoteza muda, Ustaz, tutakuomba tena ungerudia kwenye kikiti, utajibia swali na unaikaa, takuwa na kusomea swali kisha unasoma. Ila yule ambaye kwamba anaweza kuwa ameandika swali lake lakini halisikii kwa muda kama huu, azania tunaitupa. Tulikamata seri fulani ya maswali na zingine tutazianzilia kesho asubuhi, maana muda ni mdogo. Lakini ikiwa kama tutamaliza hizi swali ambazo kwamba nazo mkononi mapema, tutakamata pia na zingine tuangalie tuzimalizia, lakini ikiwa kama muda unakwenda, zingine tutazimalizia kesho asubuhi, maana kesho a partir ya 9h tutakuwa tena hapa mpaka saa 6 ima saa 6:30. Hivi kila mtu ambaye kwamba yuko na mtu kwake nyumbani hakuhudhuria leo, amwambia kuwa kesho asubuhi tutakuwa hapa kuanzia saa 3 ima saa 2, saa 2:30 tutaanzilia mpaka saa 6 ima saa 6:30 tutakuwa ni wenye kufunga hadhara yetu.
Merci beaucoup.
Kwa hiyo staff, swali ya kwanza inasema namna hii. Wanawake najua ndio waliuliza swali kama hii, wanasema je, yabidi wanawake kuvaa suruali ya jinsi, tena hiyo suruali ya jinsi ikuwe ni yenye kuwabana mwili, je, yajuzu ima haijuzu? Ndio swali ya kwanza.
Naam, jawabu ni kwamba haifai kwa mwanamke wa Kiislamu kuvaa suruali ya jinzi au suruali yoyote. Haifai kwa mwanamke wa Kiislamu kuvaa mavazi kama hayo. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la'ana Allahu ar-rajula alladhi yalbisu libsa al-mar'a wal mar'ata allati talbisu libsa ar-rajul. Allah amemlaani mwanamke anaivaa mavazi ya wanaume na wanaume wanaovaa mavazi ya mwanamke.
Inatoka najua inatoka kwa wamama, maana wamama wetu wanapata shida sana. Anauliza hivi, alipata mchumba ni Mkristo. Huyo mchumba Mkristo anamwambia njoo nyumbani mimi nitasilimu. Lakini wakati walipofika nyumbani wanazaa naye hata mtoto wa kwanza. Anamwambia mwakwangu, mbona usilimu sasa? Bwana anakataa. Sasa nauliza, ataishi aje na yule bwana ambaye kwamba si Muislamu na anakataa kutimiza ahadi ambayo kwamba waliahidiana naye?
Ndugu zangu, huyu ambaye amekwenda kuishi kinyumba na huyu bwana anafanya makosa. Uislamu unasema hata Muislamu huruhusiwi kuishi naye kabla ya kufunga naye nini? Ndoa. Sasa kama Mkristo kampenda Muislamu, Anataka amuoe Muislamu, lazima ampe masharti mawili. Kwanza akubali kusilimu, na pili wafunge ndoa. Usikubali kufanya naye zinaa, usikubali kutembea naye wakati hajakuoa, sio mume wako. Na mimi nasema afadhali mwanamke wa Kiislamu uolewe na mwanaume wa Kiislamu. Kwa nini? Mara nyingi hawa ambao sio Muislamu wenzako wanakuwa wanadanganya wanawake. Mara nyingi hafati dini ya Kiislamu, anafata mapenzi, anakufata we mwanamke, na atakwambia na silimu, na kweli anaweza kusilimu na hata akakuoa, lakini utashangaa baada ya wiki moja au mbili au mwezi mmoja anarudi tena kwenye dini yake ya zamani, na akirudi kwenye dini ya zamani, hapo hapo ndoa imefutika. Kwa hiyo bora uolewe na Muislamu mwenzako, mnajuana, anajua kuswali, mnafunga pamoja mwezi wa Ramadhani, mnaweza kufanya mambo ya Kiislamu kwa pamoja, kulikoni mtu ambaye sio katika dini yako. Wallahu aalam.
Asante sana. Inamaanisha kuwa lazima Muislamu aolewe na Muislamu, na haitoshi tu Muislamu na Muislamu, lakini lazima katikati hapo kuwe nikahe.
Naam.
Swali lingine linasema hivi: wanawake kuzuliana uongo katika jambo ambayo kwamba hawana nao ushahidi yastahiki katika Uislamu?
Ndugu zangu, kumzulia uongo ndugu yako, kumzulia uongo Muislamu mwenzako, kumzulia uongo mwanaume mwenzako, kumzulia uongo mwanamke mwenzako ni katika madhambi makubwa kabisa. Mtume anasema ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Kisha akasema waqadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat, kumzulia uongo mwanamke wa Kiislamu, kumsingizia kitu kibaya mwanamke wa Kiislamu ni katika madhambi makubwa sana. Na katika Suratu Nur anasema walladhina innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat lu'inu fi dunya wal akhirah, hakika wale ambao wanawazulia uongo, wanawazulia mambo machafu, wanawazulia mambo mabaya wanawake wa Kiislamu, tena wacha Mungu, tena wametakasika, mwenye kuwasingizia, mwenye kuwazulia uongo mambo ambayo ni ya madhambi, Allah anasema hao wamelaaniwa duniani hadi akhera. Haifai ndugu zangu kumzulia uongo mwenzako, na Muislamu haifai kuongea kitu bila ya ushahidi. Kama huna ushahidi, unatakiwa ufunge mdomo wako. Naam.
Asante sana. Manake inamaanisha wanawake kuzuliana uongo, hasara zao mshakuzisikia kutoka kwa Ustaz Sheikh Kishki. Swali lingine linauliza hivi: kuna mtu anaweza kaa kwake nyumbani na huenda ana bahati kuna mti kwake na ndege zinakuwa zinatua juu ya ule mti. Sasa anauliza, akawa anapatia zile ndege chakula kama vile mchele, karanga, mahindi, zile ndege zinakuwa zinakula. Ndio anauliza, anakuwa analisha ni majini ima anakuwa anafanya uchawi?
Nyumbani kwako una mti na hawa wanyama wa Allah, viumbe wa Allah, ndege, njiwa, wanapenda kuja kutua, kukaa katika mti. Wewe umejitolea kumpa mchele, kumpa chochote katika vyakula vyao, unafanya vizuri sana, unamsaidia mnyama, na Yesu kwa kiyama itakuwa sababu ya wewe kuingia wapi? Janna, peponi. Katika Sahihu al-Bukhari kuna hadithi nasema, alikuwa mwanamke zamani kahaba, mwanamke alikuwa si mcha Mungu, alikuwa ameandikiwa kuingia motoni. Siku moja alimwona mbwa, mbwa analia, mbwa amejitupa chini anajigaragaza katika ardhi. Mbwa kumbe ana kiu, anataka maji, maji hakuna. Dada yule si mcha Mungu, ana madhambi, tena ni mtu wa motoni. Ameenda nyumbani kwake, amemchotea mbwa maji, amempa mpaka mbwa ameshiba. Allah akamfutia madhambi mwanamke yule, kampeleka janna kwa sababu ya kumsaidia nani? Mbwa. Kwa hivyo msaidie njiwa, msaidie wanyama, hata paka mpe nyama, usiwapige wanyama, itakuwa sababu ya Allah na wewe kukuhurumia. Tuwahurumie wanyama, wala sio uchawi, wala mnyama hawezi kuwa jini.
Asante sana. Inamaanisha ukimpa ndege maharagwe, mchele, sijui nini, unapata thawabu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali lingine linakuja inasema, mama fulani anakuwa katika miezi zake, lakini huo ugonjwa haukatiki, anaendelea katika huo ugonjwa kima mwezi 2 ima 3. Sasa nauliza, anaweza akasali ama hawezi akasali?
Kuna aina tatu za damu. Ya kwanza inaitwa nifasi, ambayo inakuja baada ya mwanamke kujifungua, ile ya 40 ile inaitwa nifasi. Na ile ya kila mwezi inaitwa hedhi. Lakini kuna nyingine inaitwa istihadha. Hii istihadha si damu ambayo inamzuia mwanamke wa Kiislamu kufanya ibada, ni damu ya ugonjwa, ni damu ambayo haifanani na ile kila mwezi, haifanani nayo kwa rangi, kwa kila kitu. Kwa hivyo kuna vitu viwili. Ikiwa mwanamke atapata ada yake, alafu anajua kawaida yake ni anapata ada yake siku 3 au siku 5 au wiki moja, alafu anapitiliza mpaka miezi 3, aende hospitali akaangalie ana ugonjwa pengine. Na akigundua damu ile sio ile ya kila mwezi aliyoizoea, kuna tofauti, basi ataruhusiwa kuswali, kwa sababu damu ile haitomzuia kuswali. Inaitwa damu ya istihadha. Damu itakayemzuia kuswali ni damu ya hedhi. Na mara nyingi mwanamke akiwa na hali hiyo anakuwa na shetani. Zama za Mtume alikuwa mwanamke mmoja akaja kwa Mtume akasema, Rasulullah, mimi sasa hivi miaka 7 mfululizo mimi nipo kwenye ada yangu tu. Mtume akamwambia, wewe una ibilisi, shetani huyu. Mtume akamtibu. Kumbe alikuwa na ibilisi, alikuwa anamsababishia vile ili asifanye ibada. Ibilisi anakerekwa na ibada, anamuunguza, anamdhuru, anamchoma akifanya ibada. Kwa hivyo kwanza aende hospitali atazame labda ana ugonjwa. Ikiwa hospitali ugonjwa hautaonekana, afanyiwe kisomo, dua kidogo, alafu achunguze hii ni kweli ni hedhi ya kila mwezi. Ikiwa atakuta ni ile hedhi ya kila mwezi, hawezi kuswali. Ikiwa ataona iko tofauti, basi ni istihadha, anatakiwa aswali.
Asante sana wenye waliuliza hilo swali, najua ni wamama zetu, nadhania mnatosheka. Swali lingine linakuja linasema, walisikia katika mahubiri yako ulizungumzia habari za uongo sana. Sasa nauliza, itakuwaje kwa yule Muislamu ambaye kwamba atazungumza uongo ajili ya kujinusuru kwa makafiri, yeye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwaje?
Ndugu zangu, Mtume anasema uongo wote ni haramu isipokuwa uongo ambao una manufaa, na akataja aina tatu za uongo. Lakini tukiangalia Nabii Ibrahim alayhi salam, katika maisha yake Nabii Ibrahim amesema uongo maisha yake mara tatu. Mara ngapi? Tatu. Mimi na wewe maisha yetu tumesema uongo mara ngapi? Milioni ngapi? Mamilioni ya uongo. Nabii Ibrahim siku moja, sikizeni vizuri hichi kisa, alikuwa anatoka Iraki anaenda Misri. Alipofika boda mpakani, yuko na mke wake bibi nani? Sara. Yule mfalme wa nchi ile alikuwa akikuona na mke wako anamchukua, kama akimpenda mke wako anamchukua kwa nguvu. Nabii Ibrahim alipofika pale akamuuliza huyu, akaulizwa pale boda, huyu nani? Ni nani alikuwa? Ni mke wake. Akisema ni mke wangu, itakuwaje? Anachukuliwa na nani? Na mfalme. Na huwezi kushindana na mfalme, atakupoteza. Akasema huyu ni dada yangu. Nani? Kumbe mfalme hataki dada wa mtu, hataki mama wa mtu, hataki binti wa mtu. Yeye shida yake ni mke wa mtu. Baadaye akaachiwa, wameenda. Mke wake akamwambia, sasa mume wangu, mbona umeniita dada? Kweli ndoa iko? Akamwambia ndoa iko, kwani mimi na wewe si Waislamu? Na Muislamu ndugu yake Muislamu. Kwa hivyo kuna uongo mwingine ukiishwa unaweza kunusuru maisha yako, unaweza kusema kwa maslahi, lakini si kila uongo. Imamu Shafi'i rahimahullah Alikamatwa siku moja katika zama za fitna, zama ambazo alimamu Ahmad rahimahullah alifungwa kwa sababu ya kadhia ya Qur'ani. Qur'ani imeumbwa au ni maneno ya Allah? Kuna watu wanasema Qur'ani si maneno ya Allah, imeumbwa, ni kiumbe kama mimi na wewe. Mashekhe wengi walifungwa kwa ajili ya swala hilo. Imam Ahmad ibn Hanbal na yeye alifungwa kwa ajili ya jambo hilo. Imam Shafi'i na yeye akawa anapita transit, amekamatwa na njiani, akaambiwa hivi, Qur'ani imeumbwa? Akasema hivi vinne vimeumbwa. Mfalme kashangilia akasema, huyu safi sana, huyu amesoma sana huyu. Unaona, mimi nimekwambia ni Shafi'i kasoma, hivi vinne vimeumbwa. Kumbe Imam Shafi'i anakusudia vidole vinne amekwepa ile swali kwa ajili ya kujinusuru, sawa? Kwa sababu akisema Qur'ani haikuumbwa ni maneno ya Mungu, anafanya nini? Anauawa au atafungwa. Na akisema Qur'ani si maneno ya Mungu, imeumbwa, anapata dhambi. Kwa hiyo akaona jinsi ya kujinusuru, akasema hivi vinne vimeumbwa. Mfalme akadhani Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Mfalme akacheka sana, akasema vitabu vyote vile vimeumbwa vinne. Si unaona? Huyu safi sana, akasoma. Kamwachia. Shafi akasema utajijua mwenyewe, mimi sijasema vitabu, nimesema vidole vinne. Kwa hivyo unaweza kutafuta jibu kama hilo la kati kwa kati kunusuru nafsi yako ikiwa utakutwa na janga kubwa, na Allah tusitiri daima wa abadan na majanga makubwa.
Asante sana. Swali lingine linahusu na ni kitu ambaye kwamba kiko common na kwa wanawake na kwa wanaume. Wanauliza, je, dread zinakubalika katika dini ya Uislamu? Dread.
Mwanamke anaruhusiwa kusuka nywele zake, nywele zake mwenyewe original anaruhusiwa kusuka, lakini haruhusiwi kuchukua nywele nyingine, uzi, sijui kitambaa akaunganisha na nywele yake, haruhusiwi. Lakini ya kwako unaweza kuweka dread unavyotaka we mwenyewe, lakini kwa sharti ukioga maji yafanye nini? Yaingie vizuri. Lakini mwanaume haruhusiwi kuweka dread bwana kabisa, wanawake ndio wameruhusiwa. Usitake kujifanya we Bob Marley.
Asante sana. Wanaume wanasema tusifanye dread bwana, Bob Marley tusimfanane. Swali lingine linatoka kwa Shami toka Gisenyi, anauliza, je, Qur'ani yote iliteremka katika huo usiku wa Lailatul Qadri ima ni baadhi ya aya?
Ndugu zangu, Qur'ani imeteremshwa usiku wa Lailatul Qadri, Qur'ani yote kutoka katika Baitul Izza, katika Lauhul Mahfudh, imeteremshwa mpaka mbingu ya dunia. Kisha ikaanza kuteremka kidogo kidogo kwa mujibu wa matukio, kwa mujibu wa maswali yaliyokuwa akiulizwa Mtume, kwa mujibu wa mahitajio ya watu, kwa muda wa miaka 23. Jumla nzima nzima imeteremka Lailatul Qadri kutoka wapi? Mbingu ya saba mpaka wapi? Mbingu ya kwanza. Kisha mbingu ya kwanza ndio ikawa inateremka kidogo kidogo. Naam.
Asante sana. Swali lingine linauliza, je, kila yule asiokuwa Muislamu tumuite mkafiri?
Mkafiri manake mtu ambaye hakubali Mungu mmoja, hamkubali Mtume Muhammad kuwa ni nabii na ni mtume. Na kafiri manake sio neno baya, watu tu wanaona vibaya. Kafiri manake mtu anayepinga. Kama mtu anasema Mungu sio mmoja, sisi Waislamu tunaamini kwa huyu ni nani? Manake amepinga nani? Mungu. Na mtu akisema Mtume Muhammad sio nabii wa Mungu, tunasema huyo kampinga nani? Kwa hiyo tunamuita nani? Kafiri. Wala sio tusi, ni neno la Kiarabu tu. Bahati mbaya watu wengi ambao si Waislamu wanachukulia kwamba mkafiri ni tusi kubwa. Sio tusi, Muislamu haruhusiwi kutukana. Maana yake kafiri mtu ambaye hakubali Mungu mmoja, hakubali Mtume Muhammad kuwa nabii, hakubali Qur'ani kuwa kitabu cha Allah, hakubali dini ya Uislamu. Naam.
Asante sana. Swali lingine linauliza, vipi ima mavazi ya wanawake wa Kiislamu Ni mavazi ya aina gani? Maanake hapa ni kama vile mama ima kama vile dada, namna gani atavaa? Na ingine nafuatilia, je, yastahiki kupiga mziki katika kitchen party? Na ya mwisho inauliza, je, mama anastahiki kwenda kufanya dawa katika kijiji fulani? Zile ni swali tatu zinafuatana. Ya kwanza inauliza, vipi mavazi ya Waislamu, wanawake, mama ima vile dada?
Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa asitiri mwili wake wote. Allah anasema wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, na wala wasionyeshe mapambo yao isipokuwa zile sehemu ambazo zimeruhusiwa kuonekana. Ulama wameikhtilafiana sehemu zipi zilizoruhusiwa kuonekana. Wako waliosema uso na viganja viwili, na wako waliosema hapana, ni viganja viwili tu, uso lazima afunike. Wako waliosema hapana, ni uso tu, viganja viwili lazima afunike. Ilmuhimu, kuna ikhtilafu kubwa ya maulama wa Kiislamu juu ya mwanamke kufunika uso ni lazima au sio lazima. Wako waliosema lazima na wako waliosema sio lazima. Lakini hijab ni lazima. Hijab ya mwanamke wa Kiislamu lazima iwe pana, isiwe inabana. Jamani, leo wanawake sio wote, lakini wako wanawake analetewa baibui labda kubwa, jalbab kubwa, anaenda kwa fundi cherehani, anamwambia ibane, aibane, anataka imbane. Tena kama ulivyosema, mwingine Muislam anadhani hijab ni kufunika wapi? Wanawake wengi wanadhani hijab ni kufunika wapi? Anafunika kichwa chini, amekula jinzi nyembamba tight kabisa. Tena ukimuona siku nyingine unaweza kusema hii suruali hii anaweza kuvua mwenyewe? Mbona inabana sana? Manake ana hawezi kuvua mpaka akae kwenye kiti, anyanyue miguu, avutwe hivi. Hii ni adhabu na hii ni balaa na hii ni dhambi. Mwanamke wa Kiislamu hijabu yake inatakiwa isionyeshe mwili, isibane mwili, isiwe fupi, isifanane na mavazi ya wanaume, isifanane na mavazi ya makafiri. Kwa hiyo hijab kwa mwanamke wa Kiislamu ni lazima. Ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Ewe Nabii Muhammad, waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wengine wa Kiislamu wajiangushie vizuri shungi zao, jalbabu zao, hijabu zao. Hilo litawapelekea wao kuheshimiwa na wasiudhiwe. Kwa hiyo hijab kwa mwanamke wa Kiislamu ni lazima mwanamke wa Kiislamu afunike mwili wake wote bila ya kuvaa nguo yenye kubana, nguo yenye kuonyesha, nguo ambayo ina ni fupi, nguo iliyofanana na mavazi ya kiume. Swali la pili,
Je, inabidi kupiga mziki katika kitchen party?
ndugu zangu, mziki ni haramu. Ndugu zangu wa Kongo man, mziki ni haramu. Tena Mtume Muhammad amesema katika alama za Kiyama watatokea waimbaji wengi sana wanawake. Na Allah anasema, anamwambia shaitani, wastafziz man istata'ta minhum bisautik, wapotoshe unaowataka katika waja wangu kwa sauti yako. Abdullah ibn Abbas siku moja aliulizwa na mtu, alimwambia hivi, niambie, mziki haramu halali? Abdullah ibn Abbas, sahaba wa Mtume Muhammad, tena baba yake na baba wa Mtume Muhammad ni ndugu, ni mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo, na alikuwa msomi sana. Akamwambia yule bwana, hivi na kuuliza swali moja, siku ya Kiyama Allah akisema haki yote kaa kulia na batil yote kaa kushoto, mziki itakwenda wapi? Yule bwana akasema mziki itakwenda kushoto. Akasema idhhab faqad aftaita nafsaka, kumbe jawabu unalo mwenyewe. Ndugu zangu, mziki si halali. Waislamu tumehalalishiwa kusoma Qur'ani, anashid, kasida, tena isipigwe kwa kutumia hivi hii ya kisasa, hivi vinanda, mziki wa kisasa. Usome hivi hivi tu, na usome maneno mazuri, sio mapenzi, maneno ya kumsifu Allah, Kumsifu Mtume, kusifu dini, kuhimiza watu wafanye kheri, kuhimiza watu wasome Qur'ani. Kwa hivyo mziki ni haramu kabisa kabisa. Na nataka Waislamu tumie fursa hii kukuambieni ya kuwa Afrika yote sasa hivi wanaamini waimbaji nambari moja duniani ni Wakongomani. Dombolo, eh? Umeona hiyo, mnajua eh? Na kwetu sasa hivi wamejaa huko. Wakionekana Mkongomani tu wanapenda mziki wao. Haramu, hata akiwa Msaudi Arabia. Mziki ni haramu ndugu zangu. Na kwetu siku hizi nao wako tarabu. Kwa hivyo mziki ni haramu. Kuna aya kama 5 kwenye Qur'ani imekataza mziki, na Mtume Muhammad amekataza mziki. Naam.
Asante. Kwa mwisho ya hiyo swali ilikuwa mwanamke anastahiki kwenda kufanya dawa katika vitongoji?
Mwanamke anaruhusiwa kutoa da'wa kwa wanawake wenzake, lakini kwa masharti apewe ruhusa na nani? Na mume wake, na asitoke peke yake. Kama hawezi kutoka bila mahrim, yani mume, kaka, mtoto wake wa kiume, kama haiwezekani kabisa. Na wanawake kule wanahitaji dini, vijijini dini hamna, na wanaume wako busy kuwapeleka, basi waende group, asiende peke yake.
Asante sana. Tunabakia na swali tatu, zingine zote tutazijibia kesho, maana muda ni mdogo sana. Kila ambaye kwamba aliandika swali lake akaona hatulisome, hatukumkusudia, maana hakuna aliyetia jina lake katika kikaratasi hivi tuseme mtu fulani hakujibiwa swali lake, hapana. Isipokuwa tulikamata tu baadhi ya maswali tunaziweka, tutazijibia kesho inshallah. Msituone kama tuliwakusudia. Tunajibia swali tatu kisha tunaendelea na harakati zingine. Swali lingine linasema ulizungumzia hapa kuhusu aina tatu ya uongo. Sasa nauliza, uongo katika vita ni uongo ya aina ngapi?
Mtume anasema alharbu khud'a, vita ni khadaa. Kwa mfano, Mtume alipigana vita na wasiokuwa Waislamu na ilibidi apigane, alikuwa anapigwa, anaonewa. Mwisho Allah akasema udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, sasa na nyinyi mujitetee. Sasa katika vita walikuwa wanatoka wanaenda mbali kupigana na wanapigana kwa mapanga. Sasa uongo wa vita manake unamwambia adui tupumzike basi, kesho tusipigane. Adui anasema sawa, alafu kesho unamvamia unampiga. Yani uongo kwenye vita sio uongo ambao umeharamishwa kama Mtume alivyotufundisha. Wallahu alam.
Asante sana. Swali lingine linasema hivi, ni mwanamke ndikauliza, maanake jinsi inavyoandikwa inabidi mwanamke awe alijikokotea labda urangiti ngambo yake. Anauliza hivi, yeye ana mume wake nyumbani. Sasa je, huyo mume wake akataka kuoa bibi mwingine, yabidi amuombe ruhusa ima yabidi bwana ajikamatie hatua mwenyewe?
Kuna vitu viwili, wanawake wana wivu sana, sawa eh? Na kama Allah siku moja angesema wanawake wa Kiislamu njoeni na kupeni ofa, mnataka aya ngapi kwenye Qur'ani tufute? Wangesema aya ya kwanza kuoa wanaume wanawake wengi. Wasingesema ya Rabbi tufutie aya za kwenda jahannam futa. Watasahau mpaka moto. Watasema mathna wa thulatha wa ruba, hawataki kusikia. Hata Bibi Aisha alikuwa na wivu sana, kila mtume akioa ananuna kweli kweli, na anamwambia ndio dini sasa, tunafanyaje? Sasa Uislamu haujakataza mwanaume kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini Uislamu unasema tuwe waadilifu. Kuna wanaume waadilifu na washinda, na Mtume anasema atakayeoa mke zaidi ya mmoja alafu kampendelea mmoja, siku ya Kiyama atafufuliwa na yeye kapinda. Ukimweka huyu gorofani na yule mwekee gorofani, ukimjengea huyu na huyu mjengee, ukimnunulia huyu gari na yule gari, ukimpelekea huyu nyama steki na samaki, yule usimpelekee kisamvu na mchicha, usimpelekee sombe, usimpelekee maharage, mpelekee nyama kama vile. Na mwanaume akitaka kuoa inapendeza amwambie mke wake.
Unaficha kwani haramu? Unaficha nini? Umwambie mke wako. Kwa nini? Ukimwambia itakuwa rahisi wewe kugawa zamu. Lakini kama unaficha ndio kila siku anasema uongo. Mke wangu nasafiri kidogo Dar es Salaam kibiashara, kumbe yuko kwa bibi mdogo. Hapana, mwambie mke wako. Na mwanamke inabidi naye akubali. Ni kweli inatia uchungu, na wanawake mashallah wana wivu sana, wanapenda, wakimpenda mume wanampenda kweli kweli, lakini ndio dini jamani, tunafanyaje kama tunampenda Allah na mtume? Tusichukie amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante sana. Swali la mwisho linauliza namna hii. Kuna watu wanajifanya kama vile manyama, wanakula majani, haijulikani kama ni mbuzi ima kama ni mang'ombe, na ile majani wanaita ni mairungi. Sasa hayo majani na mtu yako na nafasi katika Uislamu?
Majani haya katika Kiarabu inaitwa alqat au wengine wanaitwa ilgat. Kiswahili tunaita mirungi. Kenya wanaita miraa. Ni majani ambayo mbuzi hawezi kula wala ng'ombe hawezi kula, lakini cha ajabu wanakula binadamu. Mirungi, miraa, ndugu zangu, ni haramu, inalewesha. Na Mtume anasema ma yuskiru qaliluhu wa kathiruhu haramun, kinacholewesha kingi na kidogo ni haramu. Muulize mtu aliyekula mirungi na akaacha, anakwambia kweli mirungi inaelewesha. Ni sijui ni majani gani ukila hupati usingizi, unakuwa kama shetani, uko macho tu. Wengine wakila macho inawatoka kama ndimu, kama nyanya. Alafu katika mirungi kuna israfu. Mimi zamani nilikuwa sijui, nikisikia kilo moja mirungi, kilo mbili, nilikuwa nafikiri kilo hivi, kumbe ni vijiti viwili vitatu kilo moja. Unapunja familia yako, watoto wako, pesa yako, baada ya kuwapa mtoto wako skuli, wanunulie maziwa, nguo, upendezeshe nyumba yako, wewe unakula mamirungi. Na walanji wa mirungi 99% ni wazinifu. Kama mupa mfanye subira tu, ni dini hiyo. Mirungi ndugu zangu ni haramu. Majani haya sawa na chakula cha watu wa motoni. Allah anasema la yusminu wala yughni min ju'. Chakula cha watu wa motoni hainenepeshi na haiondoi njaa, na mirungi haisaidii chochote kwenye mwili, hainenepeshi, haiondoi njaa, tena inamfanya mtu anaoza mpaka meno, na baadaye inaleta kensa mirungi. Waislamu wa Goma, labda nikuulizeni swali moja. Mimi mnanijua eh? Mnanijua? Naitwa nani? Sijasikia. Ni nani? Mchezaji wa mpira? Ni mwanamuziki? Ni shekhe? Naamini inshallah mnanipenda eh? Kwa ajili ya Allah eh? Na mnaniamini eh? Kwamba nafanya kazi ya nani? Leo mkiniona na mimi nakula pop, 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 shavu linavimba, mkiniona nakula mirungi, utastaajabu, ustaajabu. Ukiniona nakula ndizi, kwa nini ndizi hujastaajabu? Kwa sababu ni nini? Lakini ukiona nakula mirungi, si utashangaa, jamani, shekhi na nakula mirungi, maana yake haramu, ndio maana umeshangaa. Wallahu a'lam.
Asante sana. Hivi wakula mairungi kama wako waisha kujisikilia, wakula mairungi wamesha kujisikilia, maana kila majani ni chakula labda ya mambuzi, lakini majani ambayo kama sisi tunaweza kula ni sombe, hapana majani mabichi, au sio? Asante sana. Kwa hivi kwa kumalizia, tunawafahamisha tena kuwa kesho Jumapili tutakuwa hapa kuanzia saa 2:30. Wakristo wataenda makanisani na sisi tuoneshe kama tutakuwa na hadhara kubwa hapa, maana tunajua leo watu hawakufika, labda watu hawakujua kama Sheikh aliingia, maana anaingia leo leo Na leo anafanya hadhara hivi. Sasa kesho asubuhi muambizane, kama utakuja na Wakristo, maana Wakristo wengine wanamuona kwenye ma TV. Hasa kuja na wale Mkristo mwambie bwana, yule ambaye kama tunamuona kwenye TV leo tulimgusa mpaka kwenye mwili. Ukuje na yule Mkristo, huenda akabahatika tu kumgusa kwenye mwili, anaweza hata akasilimu, au sio Waislamu? Kumbe sasa kesho saa 2:30 karibuni hapa. Na
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman.
Amin.
Waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman.
Amin.
Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka al-amna fil balad.
Amin.
Wal-islaha fil walad.
Amin.
Allahumma yassir lahum wa lana kulla asir.
Amin.
Inna taysira kulli asirin alayka yasir.
Amin.
Allahumma sahhil lana wa lahum mimma nurid.
Amin.
ونجنا ونجهم مما نخاف.
Amin.
اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا.
Amin.
وعن أيماننا وعن شمائلنا.
Amin.
ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا.
Amin.
اللهم يسر لنا كل عسير.
Amin.
إن تيسير كل عسير عليك يسير.
Amin.
Ewe Allah, tunakuomba wajalie kila la kheri ndugu zetu hawa Waislamu na kongamano wote kwa ujumla.
Amin. Amin.
Ya Rabbi wape amani ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi wape utulivu ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi wape masikilizano ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi wape riziki njema ya Rabbi.
Amin.
Wateremshie kheri zako baraka zako kutoka mbinguni ya Rabbi.
Amin.
Kila mwenye shida ya Rabbi mtatulie shida yake.
Amin.
Kila ambaye mambo yake ni magumu mfanyie wepesi.
Amin.
Kila ambaye hajaoa mjalie apate mke mwenye kheri.
Amin.
Kila ambaye hajaolewa mjalie apate mume mwenye kheri.
Amin.
Kila ambaye hajajaliwa mtoto ajalie watoto wa kheri.
Amin.
Ya Rabbi, kama ulivyotukutanisha hapa siku ya Kiyama tukutanishe katika Jannatul Firdaus pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun
wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa hivi tunamalizia na kila yule ambaye kwamba huenda ni Mkristo yuko hapa alikuwa na lazima ya kutoa shahada akuje kesho atasilimu inshallah. Kwa hivi wahadha, assalamu alaikum
wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenye amebeba msala airudishe hapa kwenye mitambo. Mwenye amebeba msala ambayo si ya kwake ailete hapa kwenye mitambo inshallah.
Haya, viti, kila mwenye kuja na kiti ambacho anakuja nacho akilete mbele na vijana wa Kiislamu. Tusaidizane kutoa viti.